Sauti ya Mungu imeninenea, watoto wenu, nawaambia ukweli mama, andikeni chini. Na mbele ambayo labda ni mwaka huu, Roho Mungu ataninenea mwaka huu au mwaka ujao. Mwaka huu au mwaka ujao. Lazima mtafanyako mambo ya election kama kuna magonjwa. Kama kuna magonjwa yameleta tisho katika taifa. Haiendi mbali, si ni kesho tu. Asheri yako hapa. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Magonjwa yanakuja, wacha kansa. Nasema kwa uwezo wa Baba, magonjwa yanakuja, wacha ukimwi. Nawaambia nikiwapa, narudi kusema nikiwapa, na dawa yake itakuwa ndogo sana, na ambapo wataalamu hawataipata. Wataitafuta kwa damu ya mtu hawataipata. Watakuwa natafuta hawataipata. Watu wataacha magonjwa ingine yote, wataanza kushughulikia hiyo, na iko njiani. Aki nawaambia, mtaacha kushughulikia vitu zingine zote kushughulikia magonjwa. Na itafika wakati mpaka boarding schools hazitakuwa Kenya. Kuna vitu viwili ambavyo vinaenda kutoka Kenya. Vitu za mitandao, FB hizo zenu na vitu zingine, na hiyo yenye nasema haitawahi kuwa. Na wenye watasababisha ni vile tunainuka hivyo. Mungu amekasirika na amekasirika. Sauti yangu ni kidogo kama Daudi, lakini wataisikia pole pole ikienda kama moto. So Mungu atawapa watu muda wa kusikia unabii huu, alafu ndio itatendeka. Unisikie vizuri. Mungu atawapa watu muda, maana mimi sauti yangu ni kidogo. Sauti yangu ni kidogo, wanaoisikia ni kidogo. Mungu anataka apeane muda waisikie, alafu watu wadharau. Alafu watu wadharau. Alafu watu wadharau. Haya. Maono ambayo yananikujia zaidi, watu watakuwa, utakuta mtu anavimba kuanzia kichwa mpaka chini na kubust. Haujaiona hiyo kifo. Itakuwa ishara kwenu. Si wewe uliye hapa. Andikeni chini. Msipuuze hata siku moja neno ninalowaambia. Na msisahau kuandika katika vitabu zenu. Najua nimeyasema baada ya Jumapili tatu kupita. Ninapoelekea Jumapili ya 4, ndio sababu nimesema. Maana haya Mungu alinipa Jumapili hapa. Nilipoona dunia vile ipo na nikaona kinachotendeka, nilikuta si mimi niko hapa Eden. Lakini sauti ya Mungu imeniambia yangu juzi, sauti yako ni kidogo. Nimeuliza Mungu maswali, wataamini? Wataamini. Wataamini. Wataamini tu.